Sifuri.
Okay, marehemu alikuwa ni mume wako, si ndio?
Ndio.
Mliingia kwenye uhusiano kuoana mwaka gani?
Kama miaka 6 hivi tumekaa naye.
Mmekaa naye kwenye hii nyumba huko?
Tulianza kupanga kwenye upangaji. Baadaye Mwenyezi Mungu akatupatia kipato, ndio tukajenga hii nyumba tukawa tumehamia. Ndio.
Ilikuwa mwaka gani mlipojenga hii nyumba?
Ilikuwa 2017. Ndio.
Baadaye ikawaje?
Ilitokea tu tafrani ambayo tulishindana, then ndo nikaamua kwenda kupumzika nyumbani.
Okay, marehemu mlipata naye watoto wangapi?
Mmoja tu.
Wa aina gani, wa kiume wa kike?
Wa kike. Tulishakutana tukaongea, lakini mimi nikawa nilimkatalia. Nilimwambia subiri kwanza, sasa hivi mimi nimerudi masomoni nisome kwanza, then Mungu akijalia nitarudi kwenye mji wangu.
Wewe ulikuwa unasoma wapi na unafanya kazi gani?
Najishughulisha tu na biashara ndogo ndogo. Ndio.
Okay. Kwenye mahusiano yenu au kwenye ndoa yenu ni kipi ambacho unakikumbuka ambacho mlikuwa mnazungumza naye na ambacho kinabaki kama kumbukumbu kwako ni nini?
Kwa hilo siwezi nikaliongelea. Maana tulikuwa tunazungumza ni vitu ambavyo ni vingi sana. Ndio. Vya kujenga familia, kulea watoto wake ambao maana nilikuwa naishi na watoto wake. Mtoto wangu mimi na watoto wake yeye.
Okay, kwa wewe ni mke wangapi kwake?
Wa pili.
Na wa kwanza alikuwepo?
Wa kwanza ila alikuwa aishi hapa.
Kwa wewe ndio umepata naye nyumba mwanamke wa pili, si ndio?
Ndio.
Okay. Kwa marehemu alikuwa ni mtu aina gani ulipokuwa unaishi naye wewe?
Alikuwa ni mtu mzuri tu. Ndio.
Asante sana. Pole sana.
Asante.